Na mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa pamoja tumeushuhudia mchezo. Tathmini yako kwenye kile ambacho umekiona kwenye mchezo wa ndugu hawa wawili.
Mimi Priska, dabi yangu ya kwanza ya kwanza kabisa ilikuwa ni 2004. Dabi yangu ya kwanza ya Kariakoo. Nikiwa yani kuisikiliza nikiwa timamu kabisa.
Kuhudhuria au kuiona?
Ilikuwa ni 2004, nikiwa darasa la kwanza kama sikosei, darasa la kwanza.
Asa? Tabidi unatoa mkia wengine.
Hii ndo dabi ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa. Baada ya hapo mabadiliko mengi ya teknolojia, ikaja TV, nikawa nazishuhudia dabi za Kariakoo. Nafikiri ni dabi ya kwanza. Young Africans alikuwa akishinda dabi nyingi sana, lakini sio kwa staili ambayo ameshinda siku ya leo. Ameshinda, lakini ameshinda kwa staili nzuri sana. Wazungu wanasema not only winning but outplaying Simba. Wameshinda vizuri na wamecheza vizuri mno kupata ushindi siku ya leo. Mchezo watu wengi, mimi nilizungumza jana kwa moja kati ya vijana wa Shafi kwenye interview moja nilikuwa naongea naye, nilimwambia kwamba Young Africans niliamini moja kati ya msimu bora watakuwa nao ni msimu huu kutokana na quality ya wachezaji ambao wamekuwa nao kwenye kikosi. Quality hii ni kwamba wakati mwingine Priska, it's not about chemistry. Yani kuna baadhi ya muda kwenye football ndio tunahitaji muunganiko, lakini kwa top players wakati mwingine wachezaji ambao wanakuja moja kwa moja na wanakuonesha kitu kutokana na enga ambayo amekuwa nayo, ubora ambao amekuwa nao, lakini pia uzoefu wa michezo mikubwa na wakiwa na malengo makubwa ya kuhitaji kupata matokeo haswa katika sehemu ambazo wewe utarajii. Siku ya leo dhidi ya Simba, Young Africans wamecheza vizuri sana. Kuna wakati tactically Young Africans walikuwa wanaamua Simba wacheze kwa spidi gani. Kuna wakati walikuwa wanaamua Simba watembee, kuna wakati walikuwa wanaamua Simba wakimbie kwa style ambayo Young Africans walikuwa wanaitumia. Ugumu wa mchezo ambao Young Africans wameutengeneza kwanza kuelekea kwenye mchezo, mwalimu Nabi alijua ubora wa Simba ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein kukimbia overlapping fullbacks kutokea pembeni. Mwalimu alitengeneza approach nzuri sana. Kibwana Shomari katika eneo la kushoto, Juma Shaban Soda Bemba eneo la kulia. Lakini unawafanya vipi hao wasikimbie, wasi overlap Shomari na Mohamed Hussein? Mwalimu alikuja kumleta, alimuingiza Farid Musa. Farid aliingia kwa mission maalum ya kucheza na Shomari Kapombe ili asiweze kuvuka juu ya mstari kutokana na kasi ambayo Farid amekuwa nayo. Hii ni sehemu ya kwanza kuivunja Simba kwenye eneo la kulia ambapo yuko Shomari Kapombe. Eneo la kushoto yuko Mohamed Hussein, sehemu ambayo alikuwa anacheza Jesus Moloko, mmoja kati ya winga ambaye ana kasi sana, ni type ile ya Tuisila Kisinda. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo walikuwa wamevifanya mwalimu ni kwanza kuiondoa Simba kwenye norm yao, kwenye tradition ya kucheza wakiwa na overlapping fullbacks. Katikati mwa uwanja, sehemu nyingine ambayo mwalimu wa Yanga alifanya kazi nzuri sana. Khalid Aucho na Yannick Bangala walikuwa viungo wawili wakabaji wa klabu ya Yanga, viungo ambao walifanya kazi nzuri sana. Faisal Salum alipewa free role, ni Fei ambaye leo alicheza kama Fei wa Zanzibar Heroes, ambaye chini alikuwa na Mohamed Banka, alikuwa Mohamed Isa Banka, alikuwa na Mudathir Yahya, alikuwa na Abdulaziz Makame. Siku ya leo alikuwa free kucheza vile ambavyo anataka. Kwa hiyo katika eneo la midfield Simba pia walikuwa na struggle sana kumpelekea Tadeo Lwanga kufanya makosa mengi binafsi ambayo alikuwa yanaigharimu timu. Turning point ya mchezo Priska ni moment. Young Africans walishinda bao walilolifunga, wanasema ni moment of brilliance ambayo alikuwa nayo Fiston Mayele. Tazama namna ambavyo Farid Musa alikuwa anatembea na mpira, Mayele was on way, the ball on way, the man was on position. Katika eneo la tukio Fiston Mayele alikuwa amefika. Tazama namna ambavyo amefunga. Kulikuwa na Shomari Kapombe katika eneo lile Priska. Wazungu wanasema no touch, no receiving ball, ambaye akautap moja kwa moja kwenye wavu wa Simba. Kiasi ambacho Priska, ukiwa na striker ambaye bado hana uzoefu mkubwa, ukiwa na striker ambaye hana class kama ya Fiston Kalala Mayele, maana yake alikuwa na uwezo wa kukosa lile bao kutokana na Shomari Kapombe alikuwa katika eneo lile. Aliona, alisoma move vizuri, aliliona goli zima, alimuona Shomari Kapombe. Hakuhitaji kutuliza mpira, alichokifanya ni kutap na kuhesabu bao kwa Young Africans. Ni moment of brilliance na nafikiri ni kitu ambacho kikaubadili mchezo mzima.
Walicheza vizuri sana Young Africans, na mimi binafsi nafikiri siku ya leo hawakucheza vizuri pekee, wamecheza na wamepata matokeo mazuri kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Class, class na quality kila sehemu ndio imewapa ushindi Young Africans siku ya leo.
Edgar, ukiangalia comments na maoni mengi ya wadau wa Simba, wengi lawama zao ni kama wanazipeleka kwa Chris Mutshimba Mugalu ambaye wanaamini kwamba kuna baadhi ya nafasi alizipata na kushindwa kuzitumia, lakini Mugalu huyo huyo leo alipewa kile ambacho alistahili kuweza kuisaidia timu kupata matokeo.
Bila shaka nafasi nyingi za wazi, na imekuwa ni kawaida yake, wakati mwingine ushtuki kwa namna ambavyo anakosa magoli, lakini zaidi unamshangaa kwamba mchezaji wa aina yake, mchezaji mkubwa, anapaswa pia kuibuka katika mechi kubwa kama hizi na kuamua matokeo. Clear chances zaidi ya mbili ambazo alikuwa anapaswa kuweka mpira kambani, lakini kama kawaida yake anakosa utulivu, anakosa umakini na wamewanyima Simba kuweza kupata goli la kusawazisha ama magoli ya kuibuka na ushindi katika mechi hii ya leo. Ukiacha performance ya timu kama timu, lakini yeye lazima lawama ziende kwake kwa sababu alikuwa na clear chances za kuweza kuitia Simba goli ama magoli. Sasa ukija vice versa imekuja kwa Fiston Mayele, a very clear chance ilikuwa ni moja kwake, na ameonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani. Anafunga goli katika mazingira ambayo sio Aisha alitegemea, sio Kapombe ambaye ndo alikuwa anakuja kumfanyia block angetegemea, wala Wawa ambaye tena Wawa alienda kumsaidia Kapombe kama unakumbuka, kwa sababu Kapombe mechi hizi mbili tatu mbona ana struggle sana upande wake wa kulia.
Wala Wawa. Sahihi kabisa.
Inawezekana fatigue, amesha knock, anahitaji muda wa kupumzika, aje mtu mwingine katika nafasi yake, kwa sababu akipanda ni mgumu sana kurudi kusaidia ulinzi, na nimeona mara mbili tatu Wawa anakwenda kumfanyia coverage, na coverage ambayo alikwenda kumfanyia kutokana na mpira ambao ulikuwa umepigwa na Diarra ndio ambao kaja kuzua goli. Pasi nzuri sana ya Farid Musa kwenda kwa Mayele. Ulikuwa kutegemea kama Farid angeweza kutoa pasi kama ile, kwa sababu alivyokuwa anakimbia mikimbio yake ilikuwa anautazama uwanja kwa maana ya upande wa kulia wa Yanga walikuwa wanashambulia ambao una Jesus Moloko pamoja na Shaban Juma, lakini angalia alivyouacha ule mpira, angalia speed ya Mayele katika kufunga lile goli. Hakukuwa na touch yoyote zaidi ya ilikuwa nafikiri alikuwa tayari asha anticipate mpira anaupeleka wapi. Kwa hiyo ilikuwa inaachwa pass, anapiga shuti, goli ambalo limewapa Yanga ushindi.
Pengine eneo la kati la Nabi watatu Aucho, Faisal pamoja na Bangala ndio eneo ambalo limeuamua mchezo huu
Inawezekana ikawa hivyo, lakini nasifu sana mbinu za Nabi, lakini namsifu sana goalkeeper wao Diarra. Ukiangalia kulikuwa kuna mlundukano wa wachezaji wengi katika eneo la midfield. Unaangalia Yanga wana Faisal, wana Aucho, wana Bangala. Unaangalia Simba wana Kanuti, wana Rali, wana Tadeo Lwanga. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika akili ya ziada ya kuswitch uwanja. Na mtu pekee ambaye nilikuwa naona alikuwa na jicho hilo alikuwa ni goalkeeper wao Diarra. Mipira kama mitatu alikuwa akipata kwa anacheza kama sweeper. Yaani mashambulizi alikuwa anaanzisha yeye. Mipira kama mitatu kabla ya goli alikuwa anaipiga kuipeleka pembeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Farid ana speed, alafu Jesus ana speed. Mpira ambao ulionekana kuwa na madhara, na ndio hapo na msifu goalkeeper kwamba alikuwa anaona eneo la katikati lina congestion ya watu, lina watu wengi, lina kugombania mipira, na ukitaka kujua hilo angalia pia kadi nyingi za njano zimetoka katika eneo hilo la midfield kwa sababu kulikuwa kuna mvutano, kulikuwa kuna bato kubwa sana.
kabisa.
Kwa nani wa kuswitch uwanja? Yaani tunashambulia vipi baada ya kuona katikati kuna idadi kubwa sana ya watu, kuna kugombea mpira? Ilikuwa ni kupata akili ya ziada ya kama goalkeeper Diarra ambaye yeye akianzisha mashambulizi alikuwa anapiga kuelekea pembeni. Na ukiangalia goli ambalo wamefunga Yanga ilikuwa imeanza pass kutoka kwake, touch ya Farid anaingia, wao anashindwa kumblock vizuri, anaingia anaiacha pass kwa Mayele ambaye anapiga shuti goli. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ambayo unaweza kumsifu goalkeeper. Na siku hizi wanasema katika soka la kisasa ambaye anaweza kaamua namna ya kushambulia ni goalkeeper. Wanakuwa ni kama masweeper au wanaweza kawa wanasema ni watu ambao wanasema dancing inaanzia kwao, kwa sababu yeye analitazama goli, anatazama uwanja kwa mapana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya leo ni namna ambayo unaweza kusema individual brilliance pia, kwamba katikati kumebanana, Namna gani ambavyo tunaweza tukaswitch uwanja, yeye alikuwa anafanya hivyo kwamba nikianzisha mashambulizi basi nipeleke mipira katika mazingira ambayo itakuwa salama afu itakuwa ni nzuri kwa Yanga kuwa na transition ya kwenda kushambulia.
Na unajua Priska, wakati unaitazama game, three man midfield ya Simba, Rally Bwalya, Saido Kanut na Tadeo Lwanga. Nafikiri turning point ya mchezo Rally hakuwa katika, kuna role ambayo mwalimu anajaribu kumpa Rally Bwalya. Changamoto aliyokuwa nayo Rally ni kwamba Rally ana akili kama ya Clatous Chama, lakini ile maamuzi ndo kuna muda vitu ambavyo anavikosa. Alipewa free roll aweze kuipush timu itembee, lakini bahati mbaya sana Rally Bwalya hakuwa katika ule ubora ambao watu wengi wanautarajia, kwa sababu Rally anahitaji touch nyingi sana kwenye huo mpira mmoja ambao unaweza akauchukua na akampa mtu mwingine. Nafikiri ni kutokana na kwamba left foot ambao mguu wa kushoto anaotumia wanamkaba kirahisi, na mara nyingi position ambayo anapewa mipira ni eneo ambalo anahitaji kugeuka sana ili aweze kukaa sawa. Mtu ambaye alikuwa katika ubora sana kwenye kiungo cha Simba alikuwa na Saido Kanut. Kanut alikuwa katika ubora mkubwa sana. Alikuwa ni B2B, box to box, ambaye alikuwa anafanya vitu vikubwa sana. Binafsi kama Saido Kanut asingeumia, nafikiri Tadeo Lwanga alikuwa anapaswa kutoka kwenye game ya leo. Tadeo ni kiungo mzuri sana. Changamoto Edgar, kama umemfuatilia vizuri, Tadeo anakosa discipline. Anakosa discipline ya ukabaji. Discipline ya ukabaji sio tu kuchukua mpira, bali zile body contacts. Amekuwa anapenda sana hii michezo ya viwiko, michezo ya kukanyaga sana. Ukiwa na referee ambaye ni very aggressive, Tadeo anaweza akapewa kadi nyekundu hata kwenye michezo mitatu, michezo miwili ya kufuatana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakosa ile discipline nzuri ya ukabaji, kwa sababu defending is an art or marking ni art pia, ni kitu ambacho amekipoteza. Kwa hiyo nafikiri katika midfield ya Simba pia siku ya leo hawakuwa na siku nzuri sana, ikalazimika wa opt pia kucheza kutokea pembeni, pembeni ambapo pia walikuwa wamebanwa. Nafikiri Edgar amemzungumza goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra. To me ni sweeper mzuri sana, na leo ni kama Young Africans hawakuwa 10 infield players, walikuwa kama 11, kwa sababu Djigui alikuwa anatoka muda mwingine ana sweep mipira, anachezesha, anaona wapi ambapo anapaswa kuweka mipira. Hiki ni kitu ambacho makipa wengi ligi kuu soka Tanzania bara wanakikosa, na ndio maana Pep Guardiola ana advantage hiyo. Alikuwa na Claudio Bravo, alikuwa na Ederson, Bayern wana Manuel Neuer, mchezaji ambaye anakupa nafasi timu iweze kucheza. Hata kama kuna muda Simba alikuwa na press, Yanga walikuwa na uwezo wa kuturn na kuanza na goalkeeper kwa sababu yuko karibu. Kwa hiyo walikuwa na eneo kubwa sana la kucheza. Simba alikuwa na eneo dogo sana la kucheza. Young Africans wakiwa na mpira wanaukunjua uwanja kama kitabu, wakiwa hawana wanakunja kama ngumi. Simba wanakosa sehemu ambazo za kucheza. Nani ambaye anapaswa kuunlock Young Africans? Ulikuwa unamhitaji Rally Bwalya, out of play. Ulikuwa unamhitaji Chris Mugalu, sio clinical. Ulikuwa unamhitaji nani? Ulikuwa unamhitaji Peter Banda, bado ana hangover kwa sababu anakuja kwenye Tanzania football. Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo watu wengi walikuwa wana struggle tactically, na wale ambao walikuwa bora Young Africans waliwatengenezea mbinu nzuri ya kuhakikisha kwamba hawachezi. Kwa hiyo to me ni kwamba ni game ambayo nimeishuhudia class kubwa sana kwa Yanga, na nafikiri Edgar, lazima Simba wakubali kuna kitu ambacho anapaswa kukifanya haswa katika midfield na majukumu ambayo mwalimu anampa Rally Bwalya kwa hivi sasa. Nafikiri ni kama yanajaribu kumoverweight ama la sivyo wamtengenezee mbinu mbadala ili aweze kucheza. Ana kitu, lakini kuna kitu ambacho amemuongezea kinachompa wakati mgumu.
Nina maswali mawili ya mwisho kwako Edgar. Swali la kwanza ni nani mchezaji bora kati ya Yannick Bangala, Diarra, Faisal pamoja na Fiston Mayele?
Of course credit zitakwenda kwa Mayele kwa kufunga goli, lakini with all due respect kwa Aucho, brilliant performance. Hakika mguu wake wa kushoto unaweza kaona alikuwa kila sehemu, alikuwa ni kama pweza, yani kila sehemu yupo. Alafu ni aina ya wachezaji ambao ni wajanja sana. Nafikiri alimshine sana Tadeo Lwanga leo kwa sababu katika mazingira magumu anaweza kapiga pasi ambazo wanasema ni kila pasi za kwenda mbele na timu ikashambulia. Lakini Bangala ni beki wa kati, anakuja kucheza kama kiungo mkabaji, anacheza vizuri sana. Kazi yake ilikuwa ni kugongana na viungo wa Simba, kuwapoteza katika Rhythm ambayo tumewazoea ya uchezaji wao, kucheza kwa speed, kunyumbulika. Lakini naomba nimpe goalkeeper kiukweli wa Yanga, Diarra, kabisa kabisa, man of the match kwangu mimi, kiroho safi kabisa.
Man of the match.
Ni magolikipa wachache wenye akili ya namna ile kwamba anaona kuna midfield battle, kuna kugongana katika idara za ulinzi, alafu yeye anasema hapana. Na mimi kama alivyozungumza Farahani kwamba na mimi nakuwa ni sehemu ya mchezo kwa kutimiza majukumu yangu, sio